Kwa moja. Lakini bado tuna wawekezaji wanaokuja katika maeneo yetu. Mkoa wa Mwanza umejaliwa pia kuwa na maeneo yenye dhahabu. Kuna Sengerema hapa, kuna Misungwi, kote huko kuna dhahabu ambazo iko. Hapa mmebahatika kuwa na mradi wa Nyanzaga. Mradi ule ni mkubwa, ni mzuri na ni mradi wa ubia na serikali iko pale. Lakini kuna watu wamekwenda kukiuka taratibu baada ya kusikia tu kwamba lile eneo sasa ni eneo la mradi, ni eneo ambalo kuna kwenda kuwekezwa uwekezaji mkubwa, wamekimbia kule na kwenda kufanya manunuzi ya vitu ambavyo havihusiki katika manunuzi. Wewe Mtanzania wa kawaida unakimbia kwenda kununua mlima wa nini? Kwa sababu tu unajua kuna dhahabu kule. Sheria, taratibu zilizopo za nchi hii, hakuna mwananchi anayemiliki mlima. Ni jambo la kushangaza Sengerema, ambao mnataka kurudisha nyuma taifa letu. Mlima unamilikiwa na serikali kwa taratibu ambazo zinakuwa zimewekwa. Unaweza ukamilikiwa na kijiji, kwa maana ni serikali ile, lakini sio mtu binafsi amesikia pale kuna dhahabu, kuna uwekezaji mkubwa, anakwenda kununua ardhi ile na anakwenda kupanda mazao ya kutegesha, anapanda aloe vera, alafu anataka serikali imlipe. Nataka niwaambie, serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan hauwezi kuidanganya, hauwezi kuibia. Na mimi kama waziri wa ardhi, kabla hatujafanya uthamini, kabla hatujatangaza vile eneo linatwaliwa, kwa sababu serikali tunakuwa tunajua kuna maeneo mwekezaji anakwenda, huwa tunakuwa tumeshapiga picha za anga. Nataka niwaweke wazi, tunapiga picha za anga. Kwa hiyo wathamini wanapokuja kufanya uthamini, anakuwa na picha ya anga kushoto na picha ya sasa kulia. Kama pale palikutwa pana mti mmoja na nyumba ya nyasi moja, alafu leo panasomeka pana nyumba kubwa ya bati na migomba 6, 10 imepandwa pale, tutalipa mti mmoja, nyumba ile ya nyasi iliyokuwepo na ardhi ile katika lile eneo. Huku ulikoendeleza imekula kwako. Na hii inatoa tahadhari kwa nchi nzima, kwa sababu kuna swala linafanyika baya, swala la tegesha. Zoezi la Nyanzaga kule likofanyika, tuna picha za watu wamebeba migomba kwenye pikipiki wanaenda kupanda, wamebeba aloe vera wanakwenda kupanda. Sio serikali ya awamu ya sita. Hakuna atakayelipwa, na hilo nataka niwaweke wazi, hakuna atakayelipwa. Tutalipa kwa mujibu wa picha za anga tulizopiga wakati tunakwenda kupeleka wawekezaji pale kwenye mgodi. Kwa wale wote waliokuwa wanaandamana, wanakwenda kwa waziri mkuu, wanakwenda kwa waziri wa ardhi, watakwenda na kwa rais. Sisi tulishapiga picha siku nyingi, huwezi kudanganya. Na kwa maeneo yote ambayo yameshaainishwa kwamba ni maeneo pengine yana machimbo kule chini, picha zipo. Utwaaji unapofanyika tunachukua ile hali halisi iliyokuwepo wakati tunaanza taratibu za kuchukua. Sasa wale wenye tegesha wapeni salamu, najua wengine wako hapa, wapeni salamu. Waziri wa Ardhi na Nyumba amesema hakuna atakayelipwa. Na hii sio Nyanzaga tu, kuna wenzetu wa Ngara kule kwenye nickel, kuna wenzetu wa GGM, kuna wenzetu wa not GGM Mara, North Mara kule wanakosikia tu kuna mahali panatwaliwa wanawahi kupanda. Wewe uliona wapi mgomba unapandwa leo, alafu migomba yote imepandwa, yote haina majani, yote imekatika, alafu anakuambia ina mwaka mzima imeugua kwa shako? Haiwezekani. Unaenda kupanda aloe vera kwenye milima, unaunganisha mawe, alafu unatuambia ni aloe vera. Kilichopandwa leo kinajulikana na kilichokuwepo kinafahamika. Salamu hizo nimezitoa na mjue, na hatutawaacha salamu. Tunaagiza viongozi wa mikoa, viongozi wa wilaya, wale wote wanaotaka kuhujumu taifa hili kwa kudanganya serikali, imekula kwako, utashughulikiwa. Naomba niwape tahadhari kabisa hiyo, ni kwamba mtashughulikiwa. Nimeona sitaweza kumaliza hotuba yangu bila kulisema hilo ambalo lipo, na hata mkitaka ushahidi tutawaletea, na mapikipiki yao wanafanya kazi usiku, na watendaji wasio na nidhamu wanaandika muhtasari usiku, wanadanganya. Hakuna kitu kama hicho, sio serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Nadhani hili limewafikia. Hakuna cha kubebesha msalaba mtu hapa, utaubeba msalaba wako mwenyewe kwa kudanganya serikali. Habari ulidanganywa na nani, hiyo ni ya kwako.
Sisi tutawasaka wote waliouza ile milima bila kufuata utaratibu, tutawasaka watendaji wote, na nikushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa sababu mtendaji mmoja tayari umeshamshughulikia.